The Diary kwenye Power Mix.
Mipango ya pembeni, sometime boyfriend na mambo mengine kama hayo. Niambie jamaa anapokosa, anapodonga ile simu kwamba bana, hem nifanyie 10,000, 20,000 ya vocha na nini, inakuwaje kwa kweli?
Okay, kwa upande wangu mimi sio jamaa tu, hata marafiki zangu when wakiwa na kitu.
Let's talk about your boyfriend.
Okay, let's talk about hiyo. Ni kwamba mimi I'm willing kumsaidia kwa sababu unajua hata hii dunia tunavyokwenda sasa hivi ni kusaidiana. Pale ambapo nakwama mimi, yeye anacho ananisaidia. Pale ambapo nakwama mimi na labda yeye anakwama, mimi nacho, sitokuwa na shida ya kusema kwamba sitomsaidia. Nitamsaidia kwa hali yoyote ambayo nitakuwa nayo.
Okay. Aina noma. Nikikutambulisha licha ya field ambayo mimi naifahamu kwa wewe, research ambayo tumejitahidi kukufanyia wewe mpaka tukakuita kwenye kipindi hapa. Vipi nikutambulishe vingine? Yaani nini nijaze kwenye huo utambulisho wako kwamba nijaze uwe ni nani, unafanya nini mpaka sasa hivi, then hadi hapo upo.
Mbali na ile field ambayo naifanyia kazi, si ndio?
Nikianza kwenye hiyo field.
Okay. Kwanza mimi ni daktari. Sawa. Na bado naendelea na hiyo career yangu ya udaktari kwamba naendelea kusoma. Plus mimi nimejiengage zaidi katika masuala ya kijamii. Yani katika masuala ya volunteering. Ni katibu mtendaji wa Raia Health Organization. Ni NGO ambayo iko hapa Zanzibar, Vuga pale. Mimi ndo katibu wao. Sinione ni msichana lakini ndo katibu wao na katibu ndo kila kitu. And then pia nipo katika masuala ya utalii kama vijana, tukipromote utalii wa ndani, ambayo tunafanya kazi katika Zanrism Partnership. Plus pia ni kijana ambaye nimejitoa katika moto ya Africa Moja Movement. Ni mratibu wa Unguja katika Africa Moja Movement. Na Africa Moja Movement hii inawakusanya vijana wote katika bara zima la Afrika na kwa lengo la kuyaenzi yale mawazo ya waasisi wetu, kina hayati Abeid Karume, kina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kina Nelson Mandela. Kwa hiyo yale mawazo ambayo walikuwa nayo ya kuunganisha Afrika ndio sisi sasa hivi tunayaishi na tunataka tufikie huko. Na vitu vingi ambavyo nafanya. Okay, kuna sasa hivi tuna currently nafanya na organize, mimi ndo head of logistic ya World Tourism Day. Inafanywa na vijana kutoka taasisi mbalimbali, ikiongozwa na Mshahix Tours and Safari. Aha. Kwa hiyo ni head of logistic ambaye sasa hivi ndo tuna organize hiyo event. Pia nilikuwepo, niko katika Save the Ocean campaign, niko katika Safisha Zanzibar campaign. Yani currently vitu ambavyo vinaendelea kutokea Zanzibar au niseme Unguja sana, na kuwa nashiriki mara nyingi.
Hongera pia kwa tunzo.
Asante.
Naona umesahau kuitaja hiyo.
Nilikuwa naenda huko sio? Okay. Mwaka jana Disemba nilibahatika kupata tuzo ya wanasema ni I don't know, nimesahau ile category, lakini ilikuwa ni Youth in Healthcare. Yeah, outstanding youth in healthcare. Yani kijana ambaye amefanya vizuri katika masuala ya afya. Na hasa katika masuala
Na hapo ndipo pamenifanya mimi watu kukuona na mwingine kama hayo mpaka kuletwa kwenye hii session. We ni kijana, kwenye namba huenda watu ambao wanatusikiliza sasa hivi wapo ambao wametupita mimi na wewe humu ndani, lakini wapo ambao tumewapita humu ndani na mambo mengine kama hayo. Lakini ujana wako umekufanya kuwa unafanya vitu vingi sana kwa hapo ambapo ulipo. Lakini kijana, dhana ya kwetu nyumbani Tanzania, plus ni mwanamke au msichana, una jinsia ya kike. Haya mambo ambayo unayafanya kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi, kwa mwanamme au ataona kama unajiongelesha tu, yani like kama wewe anajiongelesha tu, anajipa tu hivi vyeo. Unafahamu vizuri kutokana na umri wako, sauti yako, the inavyo sound na mambo mengine kama hayo. Unajigawaje kufanya hizo kazi na wewe unaongea sawa? Naamini vipi mimi ambaye nasikiliza kwamba huyu ambaye anaongea ni hii field yake?
Mi nakufahamu ambaye nimo humu ndani kwa sababu tumefanya cha kufanya mpaka tukakujua. Lakini ambaye hakujui kabisa, yani anasikia tu sauti yako, haya mtoto fulani hivi wa kike, ana trust vipi?
Kwanza unajua niseme kwamba hicho kitu ambacho unakiongea cha kujigawa, watu wengi huwa wananiuliza najigawa vipi. Lakini kiukweli ni kwamba ukiwa unajipangilia unaweza kufanya kitu chochote. Mimi naamka asubuhi naenda kazini. Sawa, kazini kwetu tuna shifts ambazo unaweza leo ukaingia kazini labda asubuhi, kesho usiingie, au ukaingia jioni. Tuna shifts kama hizo. Kwa hiyo naweza nikaingia shift asubuhi and then kukawa na kikao labda katika labda na Zanrism. Kwa hiyo sitoruhusu nikaweka schedule nyingine katika ile schedule iliyokuwepo pale. Halafu pia sio katika vitu vyote ambavyo nafanya mimi ni kiongozi mkubwa. Hapana. Ila kuna viongozi ambao wanakuwepo, mimi nakuwa nimo katika ile group kwa sababu ni group ya vijana, kwa hiyo tunafanya kusaidiana. Sababu kama ukitazama katika Safisha Zanzibar campaign au Save the Ocean campaign, mara nyingi nilikuwa na participate nikiwa kama mtu wa afya, first aid team. Kwa hiyo hiyo haihitaji nguvu nyingi au haihitaji kujigawa sana, ni just kujua kwamba kesho wanakwenda kusafisha sehemu fulani. Kwa hiyo mimi najipanga na timu yangu na vitu vyangu, tunaenda. Kazi kubwa ambayo naipata ni katika NGOs ambazo naongoza.
Okay.
Raia Health Organization nikiwa kama katibu. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo naipata kwa sababu katibu ndo mratibu wa shughuli zote au ndo mratibu wa kila kitu katika organization. Halafu plus huku katika Afrika Moja Movement, ila niseme raha ya Afrika Moja Movement ni kwamba watu wote wanafanya kazi kwa pamoja.
Okay.
Unaweza wewe ukawa na cheo kama mimi ni mratibu wa Unguja, lakini sio kwamba kitu nafanya mimi. Hapana. Ni just kwamba kile cheo kuweka tu ile kwamba watu wajuane, huyu ana cheo fulani, huyu ana cheo, lakini katika ufanyaji wa kazi au katika ku deliver something, kila mtu ana participate kwa wakati wake. Na kila mtu anatakiwa afanye, kwa sababu mimi naijua Afrika Moja na wewe lazima ujue Afrika Moja, madhali umo kwenye Afrika Moja. Kwa hiyo hata kama mimi sitokuwepo, wewe utaenda utaongea, na ukiongea unaongea vile vitu vile vile vya Afrika Moja. Kwa hiyo katika masuala ya kujigawa huwa najigawa kwa mtindo huo. Sehemu nyingine nikihisi huku nimeshabanwa, huku nawaachia watu wengine wanafanya.
Okay.
Na inakuwa iko hivyo.
Asante zako unapokamilisha kazi unazipeleka kwa nani?
Asante za vipi?
Yaani unapomaliza kazi kwamba unajua sasa hivi I'm done kufanya hii kazi, nimemaliza na pesa yangu hii hapa nimevuta. Yaani pale ambapo una saini karatasi ya kwamba nimetoka kazini sasa hivi. Right? Pesa hii hapa nimelipwa. Yaani sina jukumu tena kwenye hichi kitengo. Pale ambapo unaitisha kwamba umekamilisha majukumu yako. Asante yako unapeleka kwa nani?
Kwangu mwenyewe.
Okay.
Kwangu mwenyewe. Kwa sababu katika masuala ya NGOs na nini, huwa hatuna faida tunayoipata kubwa. Na inakuwa ni kwa sababu ya mwanzo. Ni unajua kila kitu kinapoanza na hasa masuala ya kujitolea, inakuwa yani watu wengi hawaoni ile faida yake. Lakini siku zinavyokwenda mbele faida unaanza kuiona. Inawezekana usione faida ya kifedha, lakini kuna connections ambazo ni nzuri zaidi na wewe ulikuwa unazihitaji, pengine ulikuwa unakosa kwa kipindi fulani.
Okay.
Kwa hiyo zile ndo asante ambazo nyingi nazipata. Asante za kifedha nakuwa napata chache chache ambazo zinanisaidia kupeleka mbele tu maisha yangu ya kila siku. Lakini sio kwamba kile kitu ambacho yani niseme nakitegemea kabisa. Siwezi kutegemea vitu kama hivyo. Ni just nafanya zile shughuli kwa kusema kwamba tunajitolea, iko siku kuna vitu ambavyo na nashukuru kwamba sasa hivi kuna watu wamekuwa wananiangalia kwa jicho jingine, wamekuwa wananiangalia nikiwa kama mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa yani, unajua sijapata pesa lakini nimepata kitu chengine kikubwa zaidi.
Yeah, true.
Sijapata pesa lakini nimepata connection. Kama leo nikikaa nikisema kwamba nahitaji kwenda sehemu fulani, basi kuna connection ambayo nitapitia na nitakwenda easily, tofauti na mwanzo nilivyokuwa sifanyi kitu chochote, niko nyumbani tu, naanza kuumiza kichwa kwamba nasema nitafanya vipi, nitafikaje pale, vitu kama hivyo. Kwa hiyo asante mara nyingi nakuwa si fedha, lakini Pindipo tunapata hiyo asante ya fedha, mara nyingine inakuwa najigawa, unajua unajigawa. Siku nyingine ume nahangaika kufanya hivyo vitu. Lakini hiyo asante ambayo naipata pale ndio ambayo inanikidhi mimi mwenyewe ya kuto kumwambia baba nahitaji hiki, nahitaji na hiki, nahitaji na hiki. Na haswa vile vitu vidogo vidogo. Unajua vitu kama ada nini ni jukumu la mzee kufanya. Lakini kuna vitu kama mwanamke anafika kupata ada yake ya mwezi, kwenda kutoa 3,000, 5,000 kununua vitu vyake ambavyo anatakiwa ajistiri, ni kitu ambacho nakifanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo ina maana vile ndio vitu ambavyo ni basic, wanasema ni vya kawaida. Unaweza leo umetamani kwenda kununua kitu sehemu fulani, unatoka unakwenda kununua. Sisi wasichana tuna mambo ya urembo, unatoka unakwenda kununua. Kwa hiyo ile inakuepusha na kwamba ile kumsubiri baba au mama mpaka akupe ndio ufanye kitu. Ndio.
Unalala muda gani na kuamka muda gani?
Mara nyingi saa 5, saa 6 nakuwa nishalala, lakini saa 12 nakuwa nimeshaamka.
Na hiyo kutoka saa 12 unakuwa umeshaamka. Kuna mida ya ibada na mambo mengine kama hayo. Muda gani ambao unautumia kwa mchana kurelax, yani umetulia?
Okay, mara nyingi kuanzia saa 10, sababu kazini nakuwa mara nyingine natoka saa 9, inategemea na mtu ambaye anakuja kukushift. Lakini mara nyingi kuanzia saa 10 ndio napata muda wa kupumzika. Na mimi siamini kwenye kupumzika kulala. Mimi kichwa changu kinakuwa hata nikipata dakika 5 nikalala au 10, halafu nika relax tu hivi, watu wanazungumza, wanapiga story, wanabadilishana mawazo, ile kwangu mimi ndo kupumzika naita. Sio kupumzika ya kulala.
Rafiki yako wa karibu, I mean kwamba your boyfriend, aisha kublame kwamba time yako yote unapoteza kwenye makazi huko, yani mimi hata hukei, hunikei, hunijali?
Hapana. Hablame vitu kama hivyo kwa sababu nahisi ni mtu mwelewa. Ni mtu ambaye hata yeye yuko katika maswala hayo hayo.
Anajivunia kuwa na wewe kwa kiasi gani?
Ingekuwa vizuri angejibu moja, lakini nahisi kwa mujibu wa mwenyewe anavyoongea inaweza ikawa 98% anajivunia hicho kitu.
Haina noma. Ambaye anasikiliza sasa hivi radio, anataka kumjua Eshe ni nani. Eshe alisoma wapi, alikulia wapi, alizaliwa na familia gani mpaka hapa ambapo amefika sasa hivi. Hii level ambayo tunaongea hapa, yani maisha ambayo upo, tuache, tuweke hapa, tuweke pause, then to throw back at that time. Ulizaliwa wapi, ulikuwa wapi?
Okay, ni mwanzo ni mwanzo. Nilizaliwa hapa Unguja.
Sorry. Kwanza, unapotaka kusafiri, unapoenda balozi wowote, jina lako lote unaliandikaje?
Eshe Mtumwa Said.
Okay. Okay, twende.
Nimezaliwa Mbuyuni, Zanzibar, pale town area kwenye sijui nikufahamishaje, lakini karibu na uwanja wa Malindi, ile uwanja wa mpira. Pale ndiko nilikozaliwa, nilikokulia. Nilivyokuwa na miaka kama 3, according to stories, kwa sababu miaka 3 huwezi kujitambua wewe mwenyewe. Nilikuwa nalelewa Dar, mtaa wa Jangwani. Then baada ya hapo tukahamia Lumumba. Kwa hiyo pale ndo maisha yangu muda mrefu yalikuwa pale. Nilisoma nursery mpaka kufika darasa la 4. Nilifanya mtihani wa taifa bara wa darasa la 4. Nilipoingia darasa la 5 tuka shift kuja huku. Kwa hiyo kule nilimaliza hadi darasa la 5. Alafu nikarudi hapa. Kwa hiyo maisha yangu ya kipindi cha utoto nilikulia bara.
Mainland.
Mainland.
Yeah. Darasani ulikuwaje?
Sio kama nitakuwa najisifu, lakini kiukweli nilikuwa na ubright fulani hivi, kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kwanza mpaka wa tatu. Nafasi hizo ndizo ambazo tulikuwa napata sana. Toka naanza nursery mpaka nafika darasa la 5. Shule nilokuwa nasoma ilikuwa natokea mtu wa kwanza mpaka wa tatu, wa kwanza mpaka wa tatu. Mara nyingi ilikuwa tunapishana mimi na yuko alikuwa rafiki yangu, nikitokea wa kwanza akatokea wa tatu, nikitokea wa tatu Ni mwanamke.
Naye ni mwanamke? Okay. Baada ya kutoka huko kurudi hapa, I mean kwamba kwa sababu ulifanya mtihani wa darasa la 4, ina maana unakuwa ni mtihani wa kuingia darasa la Wa taifa kuingia darasa la 5.
taifa.
Ukifaulu unakuwa unakaa.
Uliingia la tano au ulirudi la nne?
Nilifaulu ndo nikaingia la tano. Kwa maana nilikuwa na ubright wa kwamba unajua ile mnawekwa katika row labda vile mnapangwa. Yaani kulikuwa kuna mpango ule wa kwamba mtapata kusaidiana sijui hivi sijui vile, unajua. Kwa hiyo ilikuwa anawekwa bright alafu anawekwa mtu ambaye ana uafadhali. Kwa hiyo always nilikuwa najikuta kwenye mstari ambao wako ma bright. Kwa hiyo na mimi nikajiaminisha kwamba ni bright kwa sababu kama walimu wangu wameona hilo, hata inawezekana ikawa ni kweli. Na kiukweli mtu hatakiwi kujisifu sana, lakini hata mimi mwenyewe najiona kwamba kuna vitu ambavyo nikifanya na upeo ambao mwingine zaidi kama hivyo. Kwa hiyo nilipotoka pale darasa la tano nikarudi Zanzibar, nikaanza kusoma Sunni Madrasa pale Mkunazini. Nikaanza tena darasa la tano. Although nilikwenda kufanya interview SOS, nikaenda kufanya interview International Muslim, lakini nilibahatika kupata Sunni Madrasa. Na nikaanza kusoma pale elimu ya darasa la tano mpaka nimemaliza elimu yangu ya sekondari, yani ya form 4. Nimemaliza pale. Sijui niseme ni bahati mbaya au bahati nzuri, lakini sikubahatika kwenda advance.
Form 4 hiyo.
Form 6.
Yani form 4 ndo uli stop,
Form 4 nilipomaliza, sikubahatika kwenda form 6 kwa sababu zangu binafsi. Nilikuwa mimi mwenyewe sikuwa na, yani sikutaka kwenda kule advance.
Hapo hapo kidogo. Nini kilisababisha? Ni kwamba kwa sababu zako mwenyewe Mungu tu alijalia wewe haukuenda kule, au uliamua kufanya mtihani kwa sababu tu cross border? Yani acha nikupe story moja ili uelewe swali langu. Mimi wakati nafanya mtihani wa kidato cha pili, naomba mnisamee wote, lakini ongea ukweli, sikufanya mtihani wote kwa sababu nilikuwa nachukia ambacho nakifanya shule. Unafahamu vizuri. Kwa hiyo nilifanya mtihani kwa sababu I will know kwamba nikifanya mtihani lazima nitaendelea mbele. Kwa hiyo nikafanya mtihani ajabu ajabu ili mradi ni feli. Kwa hiyo wewe ulifanya mtihani ajabu ajabu ili ufeli au ulifanya kwa sababu ulikuwa na malengo mengine?
Hapana. Katika wanafunzi ambao walikuwa wanapenda kusoma, yani kwa kipindi hiko cha sekondari mpaka tunamaliza form 4, nadhani nilikuwa miongoni mwao. Ila kilichokuwa kinavunja moyo, unajua zile story pia. Watu wanasema oh, ukifika sijui NACTE, sijui NECTA, si NECTA. Mara unafeli, mara hivi, mara vile, things like that. Kwa hiyo mimi nilipofanya mtihani, kwanza mimi nilikuwa nasoma masomo yote. Nilikuwa nasoma masomo 10. Sikuchagua art wala science. Nilikuwa nachanganya yote. Kwa hiyo mimi physics nimesoma, chemistry nimesoma, biology nimesoma, civics nimesoma, Kiarabu nimesoma. Kwa hiyo yote nimesoma mimi. Na mategemeo yangu au matarajio yangu ilikuwa ni kiwango cha juu cha ufaulu. Yaani nipate division 1. Sikuwahi kuwaza kupata division 2 wala 3. Nilikuwa nataka division 1. Kwa hiyo nilipokwenda kufanya mtihani, unajua ukiwa unapangilia vitu vyako. Kwa hiyo mimi nilikuwa napangilia kwamba kwa mujibu wa somo fulani na somo fulani na somo fulani na jinsi nilivyofanya mtihani. Unajua ile tuna tabia ya kiwanafunzi ya kupangilia kusema hapa nitapata A. Kwa mujibu nilivyofanya mtihani wa civics, A sikosi kama hivyo. Na ikija inakuja kweli. Kwa hiyo nilikuja kuvunjika moyo badala ya matokeo ya NECTA kurudi. Nikaja kupata division 3. Kwa hiyo mimi nikasema, kwa hiyo nimesoma kipindi chote leo. Unajua ile unasoma mpaka unakonda, nyumbani wanauliza mbona unakonda hivi? Nasoma, yuko form 4. Nikajikuta kwamba kumbe unaweza ukasoma kawaida, usijitutumue sana, afu ukapata matokeo ambayo yatakuwezesha kwenda mbele. Kwa hiyo nilipopata division 3 ikawa kwangu ni disappointed. Yaani nimepata disappointment ile ya hali ya juu. Mpaka kufikia kwamba sikuwa nataka kusoma vitu vikubwa sana, sijui niwe daktari, niwe nani, sikuwa nataka hicho kitu. Kwa hiyo nikatoka pale. Kulikuwa kuna mwalimu wangu mmoja ambaye aliwasomesha hata mama zangu. Alikuwa anamshawishi babangu na mamangu kwamba niende nikasome form 6, kwamba mwenyewe anasema akili ninazo za kusoma hiyo form 6. Kwa hiyo niende. Mimi hakuna faida kwa kipindi hicho. Yaani ile frankly speaking. Kwa hiyo Ikatokea kwamba sitaki kwenda form 6, na wazee walikuja wakasupport, wakaniambia kwamba unataka kufanya nini sasa? Nikamwambia nataka kwenda chuo. Chuo unataka kusoma nini? Kwa hiyo kila mmoja akawa, unajua ile familia, kila mmoja analeta suggestion yake. Sasa hivi wanawake hawako sana kwenye industry ya kilimo. Nilikuwa na auntie yangu akasema basi aende kwenye kilimo. Ukiangalia huku anakuja mjomba wangu anasema, oh, manake kuna daktari wa wanyama, hakuna wanawake, nenda huko. Kwa hiyo kila mtu akawa analeta suggestion zake. Alafu kulikuwa kuna kakaangu akasema kwa nini nisisome sheria? While natoka nyuma huku, mimi akili yangu ipo kwenye sheria. Nataka kuwa mwanasheria. Yaani nafanya mtihani wa form 4 nasema mimi nikimaliza na kuwa mwanasheria, na kwenda kusoma sheria. Kwa hiyo ikaenda hivyo, waloniambia niende kwenye kilimo, nikaenda nikapewa zile requirements zake na nini, nikuja kushindwa kuona kwamba miaka 4 unasoma diploma tu. Nikasema miaka 4 ni mingi sana, ukitizama pia ni msichana, sio? Nikasema hapana, siwezi. Nikaenda kutizama wadaktari wa wanyama, nikaenda sehemu mbalimbali, lakini sikuwa nimepata ufumbuzi wa nini nataka kukisoma. Na ndio jambo kubwa ambalo sasa hivi na fight kwa vijana ambao wako chini yangu au ndugu zangu, kujaribu kukaa nao, kuwaelimisha wajue wakati natoka form 4, natoka form 6 nini nakwenda kukifanya huko ninapokwenda. Sitaki kwenda form 6, nimemaliza form 4 nataka kwenda chuo, ajue anachagua career gani. Sababu sisi tulipata tabu kuchagua career, hata sisi wenyewe hatukuwa na idea nini tunataka kukifanya. Kwa hiyo nikaenda Zanzibar University, sababu ni chuo ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nakipenda toka mwanzo. Alafu kulikuwa kuna brother wangu ambaye alisoma pale. Kwa hiyo nikaenda kule nikapewa fomu. Ile fomu nilipopewa narudi nyumbani haikuwa na karatasi tatu. In fact zilikuwa karatasi ziwe zaidi ya zile ambazo nilipewa mimi. Kwa hiyo tatu zilikuwa zime miss. Ambayo ilikuwa karatasi ya kwenda hospitali, karatasi zingine za kujibu, kuna maswali ambayo yalikuwemo mule. Kwa hiyo nilipokosa vile, nilikuwa na lengo la kuchagua Child's Right Protection kwa certificate na diploma. Kwa hiyo nilipoona kwamba karatasi tatu hazipo, nikampigia mtu wa administration. Nikamwambia mimi mbona karatasi zangu tatu hazipo? While wakati huo kuna wenzangu ambao nimeenda nao, nimetoka nao shule. Nimeenda nao kuchukua form. Kwa hiyo wao wakaniambia mbona na sisi tuna karatasi kamili, wewe mbona tatu hazipo? Kwa hiyo mimi nikaona basi kesho nakuja tena chuoni. Akaniambia ukija lakini ili usisumbuke njoo na vyeti vyako vyote. Yaani uje na kila kitu chako. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda kule na vyeti vyote nimechukua. Kufika pale sasa nikamkabidhi vile vyeti vyangu. Katika kufungua sasa yule mtu wa admission. Na siku zote nasema namshukuru sana yeye. Katika kufungua akasema kwa nini usome Child Right Protection? Wewe mtoto wa kike lakini umechangamka kidogo. Akawa anani motivate kama hivyo. Kwa nini usichukue medicine? Kwa nini usisome afya wewe? Chukua nesi usome. Akaniambia kama hivyo. Lakini mimi mwenyewe moyoni nesi sikuwa naitaka. Nisema kama nitakuwa daktari sawa, lakini nesi hapana. Sitaki kuwa nesi. Akaniambia okay, basi kuna kozi inaitwa clinical medicine imeanzishwa Zanzibar University, tayari kuna vyuo vingi vinasoma. While sikuwa na hiyo knowledge ya kwamba Mbweni wanasomesha clinical medicine, SHA wanasomesha clinical medicine, Mabara wanasomesha clinical medicine. Sikuwa najua kama kuna maafisa tabibu. Kwa hiyo aliponiambia hivyo nikamuuliza miaka mingapi, akaniambia 3. Na ukitizama huku kozi nilotaka kuchukua Child Right Protection ilikuwa pia ni miaka Mitatu.
mitatu.
Mmoja certificate, miwili ya diploma. Nikafikiria, nikamwambia subiri niombe advice na nyumbani. Nikampigia simu mama yangu nakumbuka, nikamshauri, akaniambia sawa, kama unahisi unaimudu, unaweza kuisoma, isome, hakuna tatizo. Haijabadilisha kitu, itakuwa miaka ndo ile ile 3. Hapo ndo nilipoanza sasa career yangu ya udaktari au uafisa tabibu. Kwamba yani nataka uone au wasikilizaji waone kwamba sikuwa na lengo la kuwa daktari, lakini tunaweza kusema kwamba Mungu ndio alikuwa anakuelekeza huko ambapo nimeenda. Nilipofika pale mwaka wa kwanza nikapata tabu sana kusoma ile masuala ya kidaktari, naambia sielewi, natoka darasani na sasa sifahamu, nataka nirudi nyumbani nikasome kitu chengine. Nilifika mpaka kueni tulikuwa kama watu watatu. Tulisema kwamba tusisome tena medicine. Tuende tukachukua kozi zetu zile zile tulizotaka mwanzo. Lakini at last kuna daktari mmoja akawa anatupa moyo kwamba hii ni passage, mnapita, mkishakupita hapa mnakuwa madaktari, mnaenda kusoma bachelor, mkitoka bachelor mtasoma mnachokitaka wenyewe. Kwa hiyo hamuhisi ni opportunity. Halafu Tayari Mungu amesha wa select. Unaambiwa kuna vitu vingine Mungu ndo anachagua mwenyewe nani awe daktari, nani awe nani, nani awe. Kwa hiyo destiny tayari imeshaandikwa. Sasa nyinyi nani wa kukataa? Alikuwa anatuambia kama hivyo, nyinyi nani wa kukataa? At last tukamaliza vizuri, nimemaliza na GPA nzuri sana, nimepata upper second class. Karibu kidogo tu niingie first class. Ilikuwa kidogo, unajua katika changamoto za kusoma hii kutatokea misunderstanding, kupanda kushuka. Kwa hiyo ilikuja kuna somo tulikuja kukwaruzana na mwalimu. Unajua kidogo nina utata fulani hivi. Hata katika masuala nikiwa kitu sikukubali, hata uniambie nini siwezi kukikubali. Sikikubali hata kidogo. Kwa hiyo ikaja ikatokea ile misunderstanding, yule mwalimu akasema sasa hufaulu na wala hupasi, tutaona kwa somo lake. Kwa hiyo ile somo kuja kuliona lilikuwa na grade kubwa. Nilifanya vizuri na uhakika kwamba nilifanya vizuri, lakini ikaja kutokea kwamba nilipata average ya C. Kwa hiyo ile C inakuwa inakushusha average. Aha. Kwa hiyo ni somo lile tu ndo lilonifanya kwamba nipate upper second. Lakini ilikuwa inaenda kwenye first class. Ila namshukuru Mungu hata hiyo first class ni kubwa sana ilikuwa. Sababu unaweza ukapata upper second lakini ikawa pengine ya 4.0, lakini mimi nilipata ile ya 4.4 nadhani ilikuwa 4.4 4.3. Kwa hiyo ni karibuni na first class. Hivyo.
Okay, tuweke pause hapo. Kidogo kwa uchache, umekuwa kwenye familia aina gani?
Kwenye familia ya hali ya kawaida. Kawaida sana. Sababu ilikuwa ni wazee wenyewe ndo ambao wafanye juu chini. Hasa mamangu. Nimekuwa katika mazingira ya baba na mama. Nilipokuwa mdogo sikuwa katika mazingira hayo, nilikuwa mazingira ya shangazi na mjomba. Ndo ndiko waliko nikuza. Mpaka nimefika darasa la 5 bara kule. Nilipokuja Zanzibar, yani mimi nimelelewa na wanawake toka mwanzo mpaka hapa nilipofika sasa hivi. Ni wanawake tu. Ndio maana nadhani nikapata na courage ya kwamba wanawake pia kumbe tunaweza kufanya kitu, kama mama zetu wanatulea toka tumboni mpaka tunafika umri fulani na tunaolewa, ni mama zetu tu ndio wanaohangaika. Kwa kumbe tunaweza kufanya kitu chochote.
Na sasa hivi unaishi na mama, unaishi na nani nyumbani?
Naishi na mama.
Okay, baba?
Siishi naye.
Reason?
Ya, wametengana.
Okay.
Yeah, like that.
Hiyo ili kuchukua muda gani, yani na ilikupa wakati gani, wakati mgumu kiasi gani kukaa na maisha ya mama tu, yani kwamba unatoka kwa mama huyu unatoka kwa mama huyu? Ilifika time ikakudisturb hivi au kuna vitu vikawa vinaenda upande ukaona kwamba hapa kama angekuwepo baba labda vingekaa kwenye mstari?
Hapana, kwa sababu niseme si disgrade mababa, lakini niseme hata huko tulipokuwa tunakaa na baba, still ilikuwa mama ndo ana take high position. Ana take high majukumu zaidi kuliko hata baba. Kwa hiyo ina maana ni maisha ambayo nilikuwa tayari nimeshayazoea, na kule bara nilivyolelewa nililelewa na yule mwanamke ambaye alikuwa anaishi peke yake. Sawa. Na alinifundisha kwamba ni mwanamke lakini aliweza kunilea, kanisomesha shule nzuri, nilikuwa nasoma DYCCC Yemen Chang'ombe pale. Kwa hiyo alinionyesha kwamba amenilea yeye. Niliporudi Zanzibar nikakuta pia mazingira yale yale ya mzee wa kike ku take high responsibility. Na mpaka sasa hivi iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hayakuni disturb hata kidogo, naweza kusema hivyo. Hayakuni disturb.
Yeah, okay. Umekuwa umefikia hapo ambapo upo kwa sasa. Tuongee issue ya wewe kuwa ofisa mnasema Afisa tabibu.
Afisa tabibu.
Unaifurahia kazi yako kwa sasa?
Sana. Sana, yani na feel proud kuwa daktari. Yani nadhani ningejilaumu sana kusoma kozi nyingine. Japo kuwa bado nina akili ya kuwa mwanasheria, yani ya kusoma sheria. Sio niwe mwanasheria, kusoma sheria. Yani ile akili ya kusoma sheria bado ninayo, na nimesema nitasoma mpaka ambapo nitataka mwenyewe kwamba sasa hivi na stop, alafu acha nisome sheria japo kidogo, lakini nitasoma kwa sababu uwezekano huo nimeshaomba ushauri kwa watu wawili watatu, wameniambia inawezekana, na si wewe utakuwa mtu wa kwanza kufanya hivyo. Wapo wengi ambao ni madaktari lakini sheria walisoma.
Okay. Fani ambayo unaifanyia kazi ni moja kati ya fani kila mtu anakuwa anasema moja ngumu na mambo kama hayo. Imekuwa ina Ina lawama nyingi sana kwa baadhi ya vitendo ambavyo naifanyia kazi. Imekuwa na mambo mengi sana ambayo yanapelekewa, lakini leo kwenye kipindi hapa, kabla ya kuongea mambo mengine mengi sana ambayo yapo na yanatuface, tuongelee swala ambalo linawakuta watu ambao ni maarufu, ambao wapo kwenye ma radio kila siku, kwenye ma TV kila siku na mambo kama hayo, especially kwenye mziki. Eshe, kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la youth kuwa wanatumia ma drugs hizi. Na hawa sio tu kwamba ambao wapo kwenye mziki, ambao hata wapo sehemu mbalimbali. Last time mwaka 2018 tulimpoteza moja kati ya rafiki yetu muhimu sana. Mimi ilinihuzunisha sana kwa sababu wanasema ni ya depression, alipata msongo wa mawazo baada ya kuona yeye anashuka chini, anatoka kwenye peak yake. Alikuwa ni mwanamuziki mzuri, anatoka kwenye peak yake, anaanguka chini, akawa anatumia pombe kali na mambo mengine kama hayo. Wewe ni daktari, tupe ushauri ambao tunakusikiliza kwa sasa, aidha wasanii, DJs, presenter, wherever, ambao wapo kwenye peak fulani, then kwa sababu Mungu yupo, anaweza hiyo button ambayo ameiwasha akairudisha tu kidogo, isigonge kwenye koma, lakini akairudisha kukuonyesha kwamba au kukuangalia wote ishije, utafanyeje. Pale ambapo tunakuwa tuko chini na ule msongo wa mawazo, vipi tunaweza tukaihandle ile situation ya kuanguka? Like kama mfano umeajiriwa sehemu fulani, umeondolewa tu hafla kwamba tap bana, umezima batani yako, umeondoka. Tunawezaje kuihandle hii situation kitabibu zaidi?
Okay. Unajua maswala ambayo yanahusisha moja kwa moja akili, kunakuwa kuna madaktari wake, ma specialist wake, yani wanaitwa psychiatrics wanaitwa. Ni watu wa psychology. Sawa. Unajua stress kwanza ni kama ni janga kubwa. Kwa wenzetu stress ni kitu ambacho kinawaua kwa asilimia kubwa. Unaona? Stress inaweza ikasababishwa na vitu vingi sana. Unaweza ukapata maradhi tu, lakini hutokufa kwa yale maradhi, ukaja kufa kwa stress, kwa sababu ya kuyawaza yale maradhi. Hatuepuki, huwezi kuepuka kuwaza kwa sababu ni binadamu, binadamu tumeumbiwa hivyo. Lazima utawaza tu kitu, hata mtu akifanya kitu sivyo, wewe utawaza kwa nini kafanya vile, au utakuwa nakusudia kitu. Yaani hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatusumbua sana binadamu, na sio kutusumbua, ni kibinadamu tumeumbwa hivyo. Lakini ile kujiweka na msongo wa mawazo, hilo ndo tatizo. Umeona? Kuwaza hukatazwi, lakini kujiweka na msongo wa mawazo ndo tatizo. Asilimia kubwa ya vijana wanajibebesha, naweza kusema wanajibebesha, tunajibebesha majukumu au tunajibebesha vitu ambavyo pengine si saizi yetu. Umeona? Sitaki kuzungumza in personal ya mtu, lakini kuihandle hiyo situation inahitaji vitu vingi sana. Kwanza inahitaji kuwa karibu na watu. Unajua watu wengi ambao wanafanya hivyo wanafikia stage hata kuingiliana na watu wanashindwa. Yaani unakuta anajitenga tu peke yake kila wakati. Mfano nikitolea wagonjwa ambao labda wanapata virusi vya ukimwi. Unakuta anajitenga kwa sababu akikaa na watu anahisi labda wanamjua. Umeona? Kwa hiyo ile hali ya kujitenga ndio sababu kuu ambayo itampelekea yeye awe na msongo wa mawazo. Lakini mfano kama atakaa na watu, watakuwa wanazungumza, anaishi maisha ya kawaida, utakuta kwamba humkuti yani kuwa na msongo wa mawazo. Na ndio unakuta unaambiwa wananenepa na hivi ni kwa sababu wanatoa kile kitu cha msongo wa mawazo. Naweza kusema kwamba vitu ambavyo tunaweza kuvifanya kwa kuondokana na huo msongo wa mawazo, kwanza kutojitenga, yani kujichanganya na watu. Nakumbuka juzi tulikuja kwa kipindi nikakwambia kwamba unatakiwa ujishughulishe. Yaani pindipo utakuwa huna kazi ya kufanya, lazima utawaza. Lakini kama una kazi ya kukufanya uwe busy, huwezi kuwaza. Na hata kama utawaza, lakini pengine hapo hapo itarudi kwamba na kazi ya kufanya hapa, unaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kile kitu ambacho kujiweka busy, kujichanganya na watu, sawa. Nilizungumza kuhusu swala la kwenda kufanya mazoezi. Japo watu wengi watasema, hey, madaktari wa siku hizi anakwambia lazima ufanye mazoezi. Yaani kitu si kitu atakushauri ufanye mazoezi, kunywa maji mengi. Unajua watu concept hawaielewi. Ukifanya mazoezi vitu vingi sana vinakuepuka. Sio lazima uende ukajiunge na kikundi ufanye mazoezi. Umeona? Hata ile kutembea barabarani ni mazoezi, kwa sababu inakuwa mwili wako unakuwa active. Kwa hiyo ukiwa active si aghlab sana wewe kusema kwamba Unawaza. Umeona? Na kunywa maji mengi, tukisema unywe maji mengi ni kwamba inasaidia mzunguko wako wa damu, ini kukaa sawa, figo kukaa sawa, sumu kutolewa vile inavyotakiwa, isiwe konki kahaenda kaharibu sehemu nyingine. Yaani vitu vingi ambavyo daktari akikushauri anamaanisha. Na anaona kwamba unajua sisi watu wa Afrika tuna ile kwamba siende hospitali mpaka niumwe. Niumwe haswa. Ushaona? Kwa hiyo daktari anajua kwamba madhali umeshafika hapa unaumwa. Moja kwa moja itakuwa tatizo lako ni fulani. Umeona? Kwa hiyo anajaribu kuwashauri kila ambaye anakuja pale kwa point ambayo anaiona yeye. Kwa hiyo kwenye tatizo la msongo wa mawazo, mimi huwa mara nyingi na washauri watu kutokukaa peke yao. Yaani ndio kujichanganya na watu. Kusema kwamba anajichanganya katika vitu, kufanya kazi tofauti. Kama vijana wenzangu naweza kusema kwamba sio lazima uajiriwe, yani uende ukafanye kazi. Kuna wengine wanapata msongo wa mawazo kwa sababu ya ajira tu. Kuna opportunities nyingi zipo. Kuna kujivolunteer, nenda ka volunteer alafu uone. Umeona? Pengine ndani ya huku umekosa hujaajiriwa, lakini kuna sehemu ndo kuna njia yako ya kwenda, tunasema vijana kutoboa. Unaenda kutoboa katika njia nyingine. Wako watu wengi sana wanatoboa kwa volunteering tu. Yaani kajitolea, lakini nafika siku anaajiriwa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo watu tusibase katika labda kama huyo mwanamuziki, ningesema kwamba usibase kwenye muziki tu. Pengine alikuwa kitu kikubwa ambacho anakitegemea ni muziki. Lakini umeona sasa, naona sasa hivi wanamuziki wengi pia wanabadilika, wanakuwa unakuta anafanya muziki lakini anakuwa mfanya biashara. Hata katika industry ya filamu, yani tasnia ya filamu, watu waigizaji, sio? Unakuta mtu anaigiza lakini ni mfanya biashara. Yani ile itamuepusha kwamba hata kama akidrop katika muziki, chanzo cha mapato bado anacho. Kwa hiyo huwezi kuingia kwenye msongo wa mawazo kwamba hupati pesa. Sawa, utawaza kwamba haya mimi nilikuwa na career kubwa, nilikuwa naimba na hivi na vile, lakini sasa hautokuwa na deep ile depression ya kusema kwamba hata mia sipati. Unajua kitu kikubwa ambacho watu wengi sote karibia tunawaza ni pesa. Ukikosa ndio unaanza kuwaza. Umeona? Kwa hiyo wewe utafute alternatives nyingine hata kama mbili tatu. Mimi nikitizama mifano ya wenzetu ambao ni wasanii kutoka bara, unakuta kwamba ni msanii mkubwa kabisa. Mimi sifikiri kwamba mfano mtu kama Diamond Platnumz, Alikiba anategemea muziki tu. Hapana. Kuna vitu vingine ambavyo wanavitegemea na biashara. And unakuta kweli anaubia sijui kwa biashara gani, anaingia katika biashara gani, inamsaidia yeye hata akija kudrop, kwa sababu haya ni maisha tu. Umeona? Kuna leo utapanda, kuna leo utashuka. Lakini kuna wale ambao hapandi wala hashuki, yuko katika standard ile ile. Sasa wale ni watu ambao wana focus. Anajua kwamba haya maisha nikipanda sana, na anapanda, utakuta anapanda lakini hawezi kushuka. Hata akirudi anarudi katika standard tu ya kawaida. Umeona? Hicho ndio kitu kikubwa naweza kushauri watu kwamba wasitegemee kitu kimoja tu. Jitengenezee mazingira ya kwamba unategemea hata kama vitu viwili vitatu. Unaweza kusema kwamba anasema kwa sababu hayajamkuta labda, au sio rahisi kitu kama hicho. Lakini ukiangalia siku hizi hata hizo ajira hazipo. Lakini unakuta kijana analalamika, oh, sijaajiriwa mpaka leo na hivi na vile. Sasa unakaa unalalamika, unasubiri uajiriwe. Nafasi ya kuajiriwa hupati. Unakaa miaka mitatu hujaajiriwa, si ndio? Kwa nini usitafute alternative nyingine? Ili usitoe malalamiko. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo kwenye depression watu tunatakiwa to focus, yani. Tusijiweke peke yetu, tujichanganye kufanya kazi. Hiyo ndio kitu muhimu, na kufanya mazoezi. Mtaje sana Mungu, mtegemee sana Mungu. Yani hicho si kitu cha kusahau. Kila mtu na imani yake, kila mtu na anavyoamini. Kwa imani ya Kiislamu na hiyo kuna madhehebu yao, kila mtu amrudie Mungu wake, ajue kwamba Mungu yupo, na swali sana, muombe sana. Wenye imani za Kikristo nao pia wafanye hivyo hivyo. Unakuta yani kuna vitu vingine pengine Mungu anakukumbusha tu kwamba umenisahau. Umeona? Vinatokea katika maisha. Sasa wewe akili yako ikikupa moja kwa moja, itakuwa mtu fulani kanifanyia niwe hivi. Umeona? Sasa unakwenda ile njia ambayo Kurogwa huko.
kurogwa huko.
Na unakwenda njia mbaya. Lakini pengine ukirudi kwa Mungu sema sawa, yote heri. Kwa sisi Waislamu tunasema yote heri, tuendelee kufocus katika kitu kingine. Unakuta unafanikiwa, mbona hutotoboa ukafika kama vile ulivyokuwa mwanzo, lakini Njia inakuwa inasafishwa taratibu na unafanikiwa.
Eshe, sayansi inaamini kwenye uchawi?
Trigger question.
According to wewe daktari, yani kwa kweli.
Okay, hiyo inakuja according to personal, yani mtu mwenyewe. Sawa.
But science, tuiongelee science kwa sababu wewe unafanya kazi ya science. Na
Okay. Ukisoma science yenyewe haiamini katika hizo mambo. Umeona? Lakini unajua sisi tunaishi katika daily life. Halafu kuna dini. Umeona? Wengine wanakuambia kwamba kama dini imesema au vitabu vya dini vimesema kwamba uchawi upo, walifanyiwa hata mitume, wewe nani ukatae? Umeona?
Hapo hapo. Kwa nini madaktari the same time wana, kwa mtu kama huyu tunamwongelea, yani mastaa ambao wameshuka leo elimu tuipeleke huku. Kwa nini muda mwingine anapoenda kwa daktari au labda anapomwona daktari wake anamwambia kwamba rudi kwa Mungu wako? Yani hapo umeongea Mungu, nimependa sana, lakini mara nyingi sana madaktari wanakuwa wanatumia hiyo imani kwamba imani yako ni nini, kitu fulani fulani fulani, kwa hiyo heri nenda kule kule. Wapo madaktari ambao mimi nishakuona mtu anamshauri kwamba unajua nini, huyu imani yake ni maswala fulani, kwa hiyo akampeleka kwenye imani yake kule kule kwamba fanya kitu fulani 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 kama unaamini, then baada ya siku 3, baada ya wiki rudi hapa. Na alirudi, jamaa alikuwa fresh, maisha yakienda. Imani inasimama wapi kwenye hiyo career yenu ya daktari?
Imani ni kitu kikubwa kwa sababu kwanza kabla ya kumtibu mtu anatakiwa kuamini. Imani hiyo. Kabla ya kuanza kumtibu. Yaani tunasemaga kwamba nimekaa kwenye kiti cha udaktari. Mgonjwa ile akiingia, first expression atakayoikuta ndio imani yake itakayompa. Unaona? Kaingia daktari kavimba, yani tunasema kavimba, sijui kanuna au vipi. Mgonjwa hata yeye mwenyewe atakuwa na hofu ya kuelezea vitu vingine. Lakini kaingia daktari, karibu sana, karibu kae, niambie nini tatizo. Unakuta hata mgonjwa anatengeneza imani na mazingira ya kwamba hapa naweza nikajiachia. Yaani nikwambie tu usitone, yani tuna umri mdogo labda na labda ni wanawake, lakini unakutana na vitu yani mtu mzima anakuelezea, anakuambia nimekuamini mama, nataka nikwambie kila ambacho nacho. Ni kutengeneza imani. Tunasema establishing rapport, yani baina ya wewe na mteja wako. Unaweza kusema wateja unaweza kuwakuta katika fani nyingine, lakini hata pale unapokuja hospitali wewe ni mteja wangu, my client, si ndio? Lakini sasa sisi tunasema wewe ni mgonjwa wangu. Kwa hiyo mgonjwa wangu natakiwa nikuaminishe kwamba mimi nitakutibu na utatibika. Mungu ndo ambaye anatoa tiba, mimi nitakusaidia wewe utibike, si ndio? Kwa hiyo imani ina play part kubwa. Mgonjwa kwanza umuaminishe. Sasa inakuja kwamba kuna watu wengine anakuja yeye ni tuseme ana imani ya dini ya Kiislamu sana. Umeona? Kwa hiyo ukisha kumuona huyu ni mtu wa imani ya dini zaidi, unampeleka katika dini. Yaani hizo ni technique tu ambazo watu madaktari mbalimbali wanazitumia ili uwe sawa na yeye, muende kwenye matibabu na kila kitu kifanikiwe. Lakini ukianza kwamba mimi hata simuamini yule daktari, naona yeye mwenyewe kakaa ovyo ovyo tu, tayari imani imeshavunjika na hata iwe vipi huponi. Ni sawa sana mwalimu ukisema hafahamiki huyo. Yaani kila siku unasema mwalimu hafahamiki. Na humfahamu kweli? Hata aje nani huwezi kumfahamu. Ni sawa sana kwenye fani ya udaktari. Ni kwamba ukiwa hujamwamini yule ambaye anakutibu, basi hata iwe vipi unaweza usitibike kabisa, na wewe pengine ushatibika, maradhi yameondoka, lakini wewe mwenyewe nafsi yako haitaki kukubali kwamba nimetibika. Hiyo ndio imani. Yaani imani unatakiwa daktari umuaminishe mgonjwa wako kwamba utatibika na nini na nini, vitu kama hivyo, ili muende katika njia moja. Isiwe wewe unawaza kumtibu katika nini nyingine, yeye pengine anawaza kitu kingine kabisa. Sasa hiyo haitoleta tiba. Tiba inaanzia kwenye imani.
Kuna kitu wala hakihitaji pesa nyingi sana. Swala la mtu kuwa na daktari wake. Binafsi yangu ukinichukua ukinipeleka kwa mtu mwingine, sidhani kama nitapona. Yaani imefikia huko, vijana siku hizi wengi sana tumekuwa tuna hiyo kwamba mimi na daktari wangu special ambaye ananitibu.
Unahisi ni kwako wewe, hii pia kwetu sisi ambao tuko kwenye hii entertainment, mara nyingi sana inakuwa iko hivyo kwamba yo DJ na nini, lakini mimi na specialist wa kwangu mimi. Hata kama hajausomewa specialist wa kitu fulani, lakini for mimi ni specialist wangu kwa sababu najua ananitibu na namwamini na poa haraka. Unahisi ni sahihi mtu kuchagua kuwa na daktari wake person?
Okay. Kiupande wangu mimi naweza kusema ni sahihi. Japokuwa kwamba daktari ni daktari tu. Usahihi unakuja wapi? Unajua sisi vijana hatupendagi kusema yani vitu vyetu. Niliwahi kusema kwamba kuna watu wanafanya ule umbea. Lakini uongo, katika umbea atakaozungumza kuna mengine hayasemi na hasa yanayomhusu yeye. Sasa vijana tuko hivyo kwamba anaweza akazungumza la mtu, lakini kuna kitu ambacho anacho yeye hawezi kumwambia mtu yoyote, tunaita siri. Si ndio? Kwa hiyo tunapenda kuamini kwamba mtu mmoja kila siku akiwa ananitibu huyu, hata siri zangu naweza kumpa. Kwa hiyo hutaki kubadilisha. Unaona? Kitu hicho kinanikuta sana na wenzangu ambao anakwambia daktari wa familia yetu huyo. Sio kwamba ni daktari wa familia yetu, yani kajenga imani kwamba hata iwe vipi huyu akitutibu Eshe tunapona. Ile ni imani tu kaweka mwenyewe, lakini sio kwamba akienda hospitali nyingine akitibiwa hatopona. Ni imani yake. Na unakuta siku nyingine anaenda kutibiwa hospitali nyingine, ananipigia simu, nimepewa dawa fulani na fulani na fulani, vipi, iko sawa? Naambia yeye iko sawa. Na pia tengeneza imani na madaktari wengine ambao unakwenda kukutana nao.
Okay.
Yani hiyo si kitu kizuri. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi nahisi si kitu kibaya. Na pia tunaona hata kwa wenzetu ni kwamba kila mtu anatakiwa awe na daktari wake. Hiyo inatakiwa, hata kama daktari atakuwa na wagonjwa 10, 15, 20, lakini kuwa na daktari wako inasaidia hata wewe mwenyewe kufunguka in some other problems. Na kama hizo swala za depression, kama ingekuwa kuna kila mtu ana daktari wake, nadhani unajua daktari pia anaweza kawa rafiki, eh?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana akapata depression, pengine ana kitu fulani kinamsokota, hawezi kukisema, akamwambia labda mzee wake au rafiki yake. Lakini anakuta kwamba kuna mtu fulani ambaye ni daktari, nataka nikakutane naye. Na anakwenda anamwambia, wanazungumza, anampa ushauri, anakaa sawa kabisa. Na ndio maana unaona watu wenye, napenda kusema, napenda kutolea mfano watu wenye VVU, kwa sababu wanakuwa na madaktari wao wa ushauri nasaha, wanakwenda kukutana nao. Na wale ndo ambao wanawapa wao matumaini ya kuweza kuishi.
Okay. Tuongelee swala la kutumika. Then baada ya hapa tutahamia zaidi kwenye huo upande wa kidaktari zaidi, lakini kwenye mziki tuongee swala la kutumika. Kutumika ni aje? Kutumika yani wewe vile ambavyo unaishi na maisha yako. Kuna hilo lipo wimbi hilo. Japo limejificha muda mwingine linaonekana. Sasa hivi ukipita kwenye mainsta huko unakuta zaidi ya maposti elfu ngapi? Zaidi ya hizo posti elfu ngapi, asilimia kubwa ni watoto wa kike, yani wako tupo, yani wanasema picha za nusu tupu na mambo mengine kama hayo. Mambo yamekuwa mengi sana. Swala la kutumika limekuwa linawekwa huko kwenye kipaumbele. Unapotumika tuseme muda wa miaka 2 wewe unatumika, yani posti mapicha, leo uko na huyu, leo unabadilisha huyu, unafanya huyu, yani ngono zembe kwa kweli kubwa sana, yani hivyo, yani wewe ni mtu wa starehe, yani the all days kwa kweli ni birthday, birthday, birthday. Yani wewe ni mtu wa kutumika sana. Baada ya miaka 2 kwa kijana kama huyu, safari yake ni ipi huko mbele?
Ndio,
Katumika muda wa miaka 2.
Okay. Unajua mimi huwa sipendi sana kuwajudge watu, kwa sababu kila mmoja ana background yake ambayo imempelekea kuwa alivyo. Umeona? Lakini kiukweli tukiongelea uhalisia tukiwa kama vijana, sababu tukizungumza kama vijana tutakuwa tuseme ukweli. Yaani kiukweli ni kwamba ukishakutumika baadaye unakuwa, yani hata akili yako inadumaa. Hiyo tuambizane ule ukweli. Na hasa sisi watoto wa kike, kwa sababu unakuta mtoto wa kike madhara anatumika ndani ya miaka 2. Unatumika kivipi? Kwamba ushazoea kwamba kuna mtu atakupa pesa na kuprovidea kila kitu na nini. Kwa hiyo ile baada ya miaka 2 yani ndio ushachoka kutumika, hutumiki tena. Unaanza sasa Kupata msongo wa mawazo wa wapi utaanza kupata ule mteremko kama uliokuwa unaupata. Kwa hiyo ukiangalia kwa taswira nzuri kabisa ni, au kwa juu, useme juu juu, ukiangalia deeply kabisa ni kwamba ukishakutumika ndani ya hiyo miaka yako miwili, ukimaliza hapo maisha yako yanaenda kuwa magumu sana huko mbele. Yanaenda kuwa mabaya sana huko mbele. Kwa sababu kwanza una risk sana, pengine kuna maradhi mbalimbali, hujui utatumika kwa nani, nani ana maradhi gani, la kwanza, sawa. Kwa hiyo kuna kutumika alafu ukapata maradhi, kuna kutumika alafu ukakosa dira ya maisha yako, huna tena dira, umemaliza pale, ndo kama hivyo ninavyosema mteremko haupo tena. Kwa hiyo itabidi uanze kustruggle mwenyewe kupata. Sasa ulizoea huku kula mabaga, sijui kwenda KFC, sijui nini, ukirudi huku unakuta asubuhi ukiamka pengine ule andazi na chai. Kwa hiyo yale maisha hukuyazoea. Kwa hiyo unaanza kupata shida. Na inapelekea kuna watu unakuta kuna story nyingi nazisikia hata mtu anafikia kutaka kujiua. Kwa sababu tu ule mteremko alouzoea haupati tena. Umeona? Kwa hiyo ukiwa unafanya hivyo vitu uangalie na mbele. Unajua watu tunashindwa kuthink, wanasema outside the box. Laitani ingekuwa kila mtu akifikiria anafikiria outside the box, ingekuwa ni sehemu nzuri ya kutengeneza taifa ambalo ni zuri lenye vijana wenye akili sana. Lakini sasa unakuta mtu hafikirii huko, pengine hapa anawaza kwamba mimi nimeshapata hivi, pengine kwa sisi wasichana wanasema nimeshapata ndo danga, sijui ndo nani ananipa kila kitu na hivi. Okay, imetokea leo yule danga amekufa, sasa unafanyaje? Maisha yako ndo yameshakuwa. Na sikufichi, wakati wa bilisi akiwa anaingia kati, au niseme shetani akiwa ameingia kati, ndo umeshaingia. Yaani unakuta kwamba huna unachofikiria yani. Ukasema sijui nifikirie biashara, sijui nifungulie biashara, sijui unafikiria starehe tu. Leo nitatoka niende wapi, nivae vipi watu wanione Instagram huko, nikanunue kitu gani watu waniangalie, nivae kitu gani, niwe na simu expensive. Umeona? Hakuna anayefikiria biashara, ni wachache sana.
Mgonjwa namna hiyo unamtibu vipi?
Zote hizo zinaingia katika akili. Zote zinaingia katika brain. Hakuna tiba nyingine ambayo utaweza kumpa. Ni ushauri, kukaa naye, kuzungumza naye, kumnasihi sana, kujaribu kumweka, unajua kila mtu na akili yake, lakini kujaribu kumweka katika mazingira ambayo kibinadamu ukikaa, ukisemwa sana, ukikaa unawaza. Kwa hiyo unajaribu kumsema, unampa black and blue, unamwambia kabisa black and white ni hivi. Umefanya hivi na hivi na hivi, lakini at last hukufanya, yani pengine unampa na moyo pia kwamba hapo ulipofika una nafasi bado ya kuwa mtu mwingine. Kwa hivyo
Hapo hapo kwenye kutumika, asilimia kubwa sasa hivi, hii zamani ilikuwepo hiyo 98 sijui 96 wakati tuna grow up, lakini sana sana ilianza kwenye miaka 2000. Miaka 2000 pale ilikuja mikorogo mingi sana. Watu wakawa wanatumia madhara yake na inawaona. Hapa kwenye kutumika, kwetu sisi huku tunasema kipapai, kitu kama hicho. Kwenye entertainment, yani mtu bila kupiga kipapai, mambo yanakuwa hayanogi, yani ma makeup na wengine kama hayo. Nimepiga kipapai almost kwa muda wa ile ile maximum yangu miaka 2. Sasa baada ya miaka 2 nimeona kwamba kipapai kwangu mimi haina time, hainisaidii chochote. Naondoka hii. Nini kitafata huko maisha baadaye? Nimeshapiga ma makeup mengi mengi, kwa sababu hiyo ndo fashion ya siku hizi kwenye ma Insta huko. Wadada wengi ma makeup mengi, wanaume wengi wamekuwa na vipapai, yani wamepiga vipapai mimi kwamba wamejikoroga nyuso zao. Vitu vingi, product nyingi zimekuwa zinakuja za kutakatisha miili na mambo mengine kama hayo.
Ndio. Nianze kwanza kwa kutoa mfano hai. Sawa. Niliwahi kupata mgonjwa. Siri za wagonjwa huwezi kumtaja jina wala kumweka, lakini tuna share scenarios. Yani tuna share zile vitu ambavyo vinatokea vya ukweli kabisa. Umeona? Alikuja, waligombana nadhani, wakapigana. Wakati wamepigana sasa alichanika maeneo ya uso. Sawa, ni pande kubwa kutoka hapa kwenye kikomo mpaka chini hapa ya jicho, lakini haikupita kwenye jicho, ni pembeni. Kwa hiyo kila tulivyokuwa tunajaribu kumshona, Hashoneki. Kila tukijaribu kumshona hashoneki. Baadaye mama yake sasa akaanza kusema, mimi kila siku nilikuwa nakwambia wewe usijikoroge, unaona sasa madhara yake. Kwa hiyo tukaja tukajua kwamba kumbe alikuwa anajikoroga. Kwa hiyo tukaanza kumwambia hapo. Tukamwambia sasa sisi tutakachokifanya tutakufunga tu kwa sababu hushoneki, kwa sababu ilikuwa ukimshona inafunguka. Ukimshona inafunguka. Kwa hiyo hapo tayari umeshaona taswira ya madhara makubwa ya hiyo kutumia sijui ndio kipapai sijui mikorogo, ni madhara makubwa sana kwa sababu hii ngozi ina layer zake. Kwa hiyo wakati unajikoroga kuna layer ambazo unazitoa. Ikifikia muda kwamba layer zote za ngozi zile zinazokinga ngozi zimeondoka, sasa unategemea utakuwa na kitu gani kingine? Hakuna kitu kingine ambacho utakuwa nacho. Kwa hiyo itakuwa ni easily kupata infection, itakuwa rahisi zaidi ndo kama hivyo huwezi kushoneka, unaweza ukapata matatizo ya ngozi, unaweza ukapata hata kensa ya ngozi. Kwa hiyo unaona madhara ni makubwa kuliko hata urembo wenyewe. Sababu urembo na faida ni kwa siku mbili. Sawa, hiyo miaka 2 umeshapendeza tayari, Instagram tumesha kusifu mzuri sana na nini, piskali tunaita piskali sijui nini. Lakini sasa ukishakumaliza hapo, huo upisi wako kali unaishia wapi? Kuna watu wengine yani wana rangi nzuri sana, lakini sijui kitu gani ambacho kinawakuta mpaka wanaamua kwenda huko. Lakini una Sio kwamba tu imetokea tu kwamba wewe umekuwa rangi hiyo, au pengine umezaliwa na watu fulani kwa hiyo umekuwa na rangi hiyo. Hapana. Kila mtu ana lengo lake la kuwa na rangi hiyo, na kila mtu ana uzuri wake kwa wakati wake. Usikubali kuendeshwa na maneno ya watu kwamba sijui watu wa rangi fulani ni wazuri. Hapana. Kuna watu huko tukienda Brazil sijui wapi wana rangi nyeusi kama kahawia, wazuri kweli kweli, na hawajikorogi. Kuna watu wako hapa hapa kwetu Zanzibar. Hii Unguja ana rangi nzuri, anapaka zake mafuta tu kama Vaseline, kama mafuta ya nazi, anazidi kuwa mzuri. Lakini watu wanataka kuiga from watu wengine. Anataka lazima mimi niwe kama fulani. Yaani hiyo ndo competition, hizo ndo ambazo zinatokea, na hasa kwa wadada wa age hizi zetu, kwamba anataka mimi nataka niwe kama fulani. Kwa nini fulani yuko vile?
Kama jirani yetu pale.
Ana rangi ile. Hapana, ana rangi nzuri mbona?
Yo, kwa ambaye unasikiliza dakika ni 37 tukimegonga time ya 9 kamili za jioni ya leo. Hii ni Power Mix mpaka time ya 10 kamili za jioni ya leo. Endelea kusikilizia. Tunakunywa maji na Eshe, then pia tunarudi kwa ajili ya vingi ambavyo viko hapa. Usiondoke hapo ambapo upo. Nitasoma ujumbe wako mfupi kupitia 0679 925 925 0774 000 925. Anaitwa Fikiu na Saida, Roma anaitwa Kiberiti, nje kusikilizia Wiba. Mwamba kutokea kipande cha Mwanza, Tanzania, anaitwa Fikiu, ngoma inaitwa Kiberiti. Umetoka kuisikiliza kama unakumbuka, hii ilikuwa ni Back to the Days ile ambayo fans walimdiss sana kupitia ile ngoma ambayo ama ile fresh remix aliyefanya na Diamond. Sasa hii ilikuwa ni special dedication kwa all team Kiba wote. Dakika kama 7 alizimaliza yeye na Saida bana. Eshe, tumeongea vitu vingi sana na tumefanya maongezi mazuri sana. Kila mmoja amekuwa na hamu ya kukuuliza maswali na kupanga haya mambo ya kwenda. Tumalize kidogo hapa kwenye medical, then tu skip tuongelee vitu vingine. Eshe, nao maisha yamekuwa yana harakati nyingi sana.
Ndio.
Kazi zimekuwa zikifanyika nyingi sana. Swali moja la msingi kwa mwanaume pale ambapo anapokuwa tayari kuchoose one ambaye atakuwa naye kwenye safari yake mpaka watazikana, yaani kwamba anachagua mke wa kuoa, kunakuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea.
Ndio.
Then hili kundi la wadada wa mjini wote kama wanakuwa wanapigwa, wanaume wanakuwa wana tabia hiyo au tuna tabia hiyo ya kupiga panga kwamba huyu huyu na huyu piga panga, then anaenda kutafuta popote huko, huyo ndo atajenga, yani atamjengea, atamfanyia kila kitu kwenye ubora huo.
Ndio.
Hii ni moja kati ya situation ambayo na imani yangu Mnapokuwa kwenye viti vyenu kule, mtu mmoja mmoja anapopita, anapoingia ndani, mnakutana nayo sana kwamba alikuwa na mwenza wake, lakini kwa sababu yeye ni mtu wa mjini, mambo yake ya kimji mji, amepigwa panga, jamaa ametafuta mwingine, amevuta, maisha yamekwenda. Na hili ni moja kati ya mambo ambayo yanatokea pia, mastaa unakuta huyu kamuoa huyu, huyu hivi, mambo kama hayo. Mnahisi tatizo linatoka wapi nyinyi kule sasa ndani mnapokaa kwenye bodi zenu, kwamba labda leo tumetibu mtu fulani na mtu fulani, emeini hivi, mnapodiscuss tatizo linatoka wapi?
Kwanza niseme kitu general, kwanza niende kwenye general. Huwezi kukuta mlevi eti anaoa mlevi mwenzie, sawa? Wanaoana hivyo. Lakini huwezi kukuta mtu ambaye ulikutana naye disco eti ndo atakuja kuoe. Hiyo ni kudanganyana inakuwa. Umeona? Wanaume asilimia kubwa, siko expert sana, sijaolewa bado, lakini asilimia kubwa ya vitu ambavyo vinatokea ni kwamba wanaume wanapenda wanawake, na hasa kwa sasa vijana wa sasa, mwanamke ambaye kichwani yuko kakamilika, yuko vizuri. Umeona? Mwanamume anaweza akawa na wewe, sawa, kwa muda ambao anautaka yeye, ikiwa mwaka, ikiwa miaka 2, ikiwa miaka 3, anaweza akawa na wewe, lakini akili yake haiko kwako wewe, iko kwa mtu mwingine. Sawa. Kuna mfano ambao nilikuwa napenda kuutumia kwa wenzangu. Naambia kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasema mimi kama sijaoa daktari naoa mwalimu. Lakini mtu ambaye yuko naye sasa ni mtu ambaye wanasoma kozi moja, sio daktari wala sio mwalimu, na wako miaka 3.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo unakuta katika scenarios kama hizo, lazima mwanamke apate depression. Umekaa na mimi miaka 3, 5, alafu baadaye unaniambia kwamba unamuoa mtu mwingine. Ndio kwamba unataka kumuoa daktari au unataka kumuoa mwalimu kwa sababu gani? Kitu ambacho ana believe yule mwanaume au huyo rafiki yangu, kitu ambacho ana believe ni kwamba ukioa daktari anaitizama familia vizuri. Lakini ukioa mwalimu watoto wanakuwa na malezi mazuri.
Hapo hapo samahani kidogo. Eshe, nikirudi class time hii hapa, au ukirudi shule ulikutana na walimu ambao waliokusomesha yuko vile vile, hajazeeka. Yani kama ulimkuta mzee basi uzee wake upo pale pale.
Ndio.
Kama ulimkuta na miaka 15 utamuona vile vile akiwa na umri ule ule wa miaka 15.
Ndio.
Ukionana na daktari aliyekutibu wakati unabebwa na mama yako, unabebwa na baba yako, unapelekwa hospitali, ukionana naye unakutana naye ana umri yani
yuko na appearance ile ile,
vimechange vitu vidogo tu. Nini kipo kwa madaktari na walimu?
Si ni kweli. Unajua nimeangalia
hapo umejinatanata sana. Inaonekana kuna kitu madaktari mnacho afu mmekificha ndani yenu nyinyi na walimu.
Hapana,
kwa sababu niko na daktari hapa, tuambie nini kimo ndani yenu?
Mi naweza kusema kitu kimoja. Unajua tayari nimeshaona kwa walimu. Yaani unakuta mwalimu kamsomesha mama na mama, yaani mama zangu wote, afu kaja kunisomesha na mimi. Na still anakwambia toka alivyokuwa shule nasoma mimi alikuwa vile vile. Umeona? Mi nahisi kwa mara nyingi nakuwa ni kuridhika. Umeona? Asilimia kubwa ya watu ambao nasema kwa upande wangu ninavyohisi, asilimia kubwa ya madaktari na walimu wanaridhika na zile kazi zao, yani wanapenda kile kitu ambacho wanakifanya.
Okay.
Asilimia kubwa. Kwa hiyo na mara nyingi wanasema ukiridhika hata roho inakuwa inaburudika, yani iko kawaida.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nadhani hujipi stress ya kujizeesha. Nadhani hivyo ndicho kitu ambacho kinawafanya walimu wetu tuwaone vile vile, japo kuwa mishahara yao midogo. Sawa, hata madaktari wetu mishahara yao sio mishahara ya kusema kwamba wao ni madaktari, lakini kubwa ni walimu. Walimu yani unakuta mishahara yao haiendani na sababu tukiangalia sote tunatokana na walimu. Walimu ndo walezi wetu wa pili baada ya wazee wetu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yani unakuta kwamba tayari ameshakubaliana labda na ile hali, amesharidhika na kile kitu anachokifanya na anakipenda kile kitu ambacho anakifanya. Labda hilo ndo linalofanya hata ukitazama hata binadamu kawaida, ukiridhika na maisha ambayo uko nayo, Ukiridhika na vile vitu ambavyo unapata, unakuta unaishi maisha fulani mazuri na unajikuta yani huzeeki. Hivyo naweza kusema hivyo, lakini sina uhakika kama kuna kitu ambacho wanakuwa nacho labda kinachowafanya wawe hivyo. Sina uhakika huo.
Aina noma, tumeongea vitu vingi sana ambavyo nadhani mtu vitafika vitamjenga. Kuna siku ulisema kitu, nadhani hicho kitu kilichukuliwa kitatengenezewa mpaka caption. Nitakisoma. Ulisema maisha sasa bila ya kusoma ni sawa na kupoteza njia na mwelekeo wako. Ikiwa kusoma kwa watu ama kusoma vitabu, athari ya usomaji vitabu, magazeti na nakala mbalimbali ambayo tunaiweka sehemu ya mbele zaidi.
Ndio.
Juzi tulikuwa kuuliza swala hilo, kwa nini watu wenye vipaji hawawi madaktari wenye vipaji vya daktari? Ukaniambia kwamba medical haitakiwi kuifananisha na vitu vingine kwa sababu inajitosheleza yenyewe na ina vitu vyake ambavyo sio rahisi mtu mwenye kipaji kupewa. Eshe, kwenye kipaji huko watu wameshafanya vitu vingi sana, ndio tunawaona hao kina Diamond. Si hapa tulipofika. Na award kama 4 mpaka 5 zote zimetoka kwenye kipaji cha kazi ambayo nafanya. Unahisi kuna tofauti gani kati ya uzoefu, I mean kwamba kwa sababu ukiwa na kipaji ukifanya unakuwa mzoefu, na kusoma, utofauti uko wapi?
Utofauti uko kwamba ukisoma naweza kusema unakuwa unajua vitu ambavyo umevisoma. Uzoefu unajua vitu ambavyo unavifanya. Uzoefu uko mikononi, kusoma kipo kichwani. Mi naweza kusema hivyo vitu vinaendana muda mwingi ili ufanye kazi vizuri. Hivyo vitu vinaendana. Unatakiwa usome halafu uwe na uzoefu. Na ndio maana sisi madaktari ukisha kusoma, ushapata elimu yako, unapelekwa sehemu unaambiwa, mfano kama mimi nimeenda kutafuta sehemu ya kufanya part time ili nipate uzoefu wa kutibu. Hata ikitokea kwamba nimeajiriwa tayari nina uzoefu wangu. Kwa hiyo unakuta kwamba ni vitu ambavyo, sababu ukitoka fresh from school ni kwamba kinachotokea ni kwamba una apply vile vitu ambavyo yani umevisoma. Lakini unavi-apply vipi kama hujapata uzoefu? Leo utafanya umekosea, kesho utafanya utakosea tena, lakini itafika wiki mbili itakuwa ushakuwa mzoefu wa kile kitu kwa sababu ushakutana nacho sana. Kwa hiyo hivyo vitu vinaendana. Kuhusu hiyo caption ilikuja kwamba usomaji wa nakala mbalimbali au vitabu au vitu kama hivyo unasaidia nini kwa vijana? Ukiangalia vijana sio watu wa kusoma sana, na hata tukitaka kufanya vitu tunapendelea sana kutumia picha na videos kuliko maneno. Kwa sababu vijana si watu wa kufanya hivyo. Wazee ni watu wa kusoma sana. Kwa mzee anasoma gazeti, lakini huwezi kumkuta kijana anasoma gazeti. Labda atafungua ile peji ya kwanza kuangalia ule ukurasa wa mbele kitu gani.
na kuelewa
Umeona? Ndivyo vitu ambavyo tunavifanya sote.
Na kuelewa.
Lakini ile kusema kwamba kaka anasoma gazeti ukurasa mmoja badala ya mwingine ni ngumu sana. Umeona? Hata achilia mbali vitu ambavyo ni tunaweza kusema hard copy. Zungumzia zile simu zetu tulizokuwa nazo sasa. Unakuta mtu ana kitu, wazungu wamerahisisha, Google ipo. Badala ya kwenda Google kukisearch kukiona madhara yake, faida zake, unakuta anafanya tu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni athari kubwa ya kuto kusoma. Unatakiwa hata kama hutosoma, nilisema kwamba hata kama hutosoma vitabu sijui nini, hata kusoma kwa watu. Mtu fulani kafanya kitu fulani kapata madhara fulani, na wewe hicho kitu ndo kiko mezani sasa hivi unataka kukifanya. Umeona? Ile tayari umeshasoma. Umeona? So lazima usome hicho kitabu. Unatakiwa usome sehemu mbalimbali hizo, nakala, magazeti, kwenye taarifa habari unasoma, lakini pia hata kusoma kwa watu. Na kusoma kwa watu ina faida zaidi kuliko hata, kwa sababu kuna watu wengine anasoma vitabu, anasoma stories, lakini unakuta hana faida ambayo ameipata. Lakini kuna mchezo ameutizama, Ametizama movie imekwenda typically na maisha yake. Kuna kitu amegain pale.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo watu wengine wanasoma in action, wengine wanasoma in words. Kwa hivyo vitu vyote vinaenda sambamba.
Okay.
Kwa upande wangu mimi.
Wakati tunafanya introduction ya kwako hapa, ulipokea tunzo ya ile ya Sawa.
Outstanding Youth in Healthcare.
Moja kati ya tunzo ambayo kwangu mimi kwa kaelimu kangu tu kadogo kwa tunzo, tunzo moja nzuri sana, kubwa na kali. Kwa umri wako, tuna dakika kama 5 tu hivi kumaliza mazungumzo. Kwa umri wako, unahisi umeutendea kazi umri wako kupata tunzo mapema hii?
Kwa umri wangu naweza kusema ndio, kwa sababu unajua ni mara ya kwanza kufanywa hizo tunzo kwa hapa Zanzibar. Ni mara ya kwanza ilikuwa.
Okay.
Halafu mara hiyo hiyo ya kwanza nikapata mimi. Kwa hiyo in fact kivyovyote ni kwamba I deserved it. Yaani nilikuwa nastahiki kupewa. Unajua kwa muda huu wa miaka 3 mpaka 4 ambayo nimemaliza shule, yani nimemaliza kusoma chuo. Sawa, nimejikita zaidi kwenye masuala ya jamii, haswa masuala hayo ya afya. Sababu nilipoanza tu masuala hayo ya kijamii nimeanza na Raia Health Organization. Yaani ni organization ambayo inahusiana na masuala ya afya. Yaani totally ile afya ya binadamu. Umeona?
Okay.
Na nilipoanza tu nilianza na campaign ya hepatitis. Umeona? Kwa hiyo ina maana nilianza na ile campaign ya hepatitis, na sasa hivi currently tuna project ya binti na afya. Umeona? Kwa hiyo pia tuna sehemu mbalimbali tunajitolea kufanya screening, kupima watu, kuwapa ushauri nasaha, na mimi nikiwa kama ndo katibu. Kwa hiyo ina maana ni katibu lakini pia ni daktari.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kwenye NGO ni kwamba madaktari tupo kama watatu. Na mara nyingi inakuwa inatokea kwamba mara zote mimi ndo nakuwepo. Wale wenzangu mara nyingi wanakuwa wanapata dharura. Kwa hiyo mimi ndo nakuwepo. Kwa hiyo zile activities ambazo nazifanya, unajua kila unachokifanya watu wanaona. Usifikirie Mungu anaona na watu wanaona. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba kitu ambacho unakifanya watu hawaoni.
Okay.
Na kama wanaona lazima wata recognize. Mimi katika hiyo award niliona kwamba na deserve kwa sababu unajua ukiwa kwenye categories kama hizo, ukiwa unafanya vitu kama hivyo, ilitokea kwamba kulikuwa kuna misunderstanding, naweza kusema watu wakasema kuna watu wamebebwa na hivi na vile. Sikuwa mimi, lakini kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanaambiwa hivyo kwamba walibebwa. Ilifika wakati wale judges, sikuwa mimi.
Why hukuwa wewe? Kwa nini hukuwa wewe?
Kwa sababu mimi people walisema kwamba na deserve kwa sababu kwanza ni mtu wa fani hiyo ya afya. Halafu ninafanya vitu vingi vya afya kuliko hata ambavyo ilitakiwa, yani ilikuwa kwa wale washiriki wengine. Umeona?
Maswali mawili ya mwisho kabla sijasoma message. Niambie siri ya tabasamu lako la kila muda.
Ni siri gani? Okay. Mimi na imani ya kwamba kwanza sipendi kukerwa wala sipendi kumkera mtu. Kwa hiyo ile kusema kwamba sipendi kukerwa inanifanya yani bora niwe na tabasamu kila wakati au niwe nacheka kila wakati ili isifikie stage ya kwamba mtu akanikera au mimi nikamkera. Ni hivyo.
Mziki wa aina gani ambao unapenda na pamoja na movie?
Kwenye mziki napenda ndo inakuwa ni bongo flava au inakuwa ni nini? Au zile solo sijui nini. Yaani mziki ambao wanaimba slow watu. Mfano kama kina Jux, ni mziki gani? Ni R&B, eh?
Yeah.
Muziki kama ile.
Movie?
Movie napenda intelligence movies pamoja na action movies. Sipendi love stories wala horror, sijui horror zile za kutisha. Napenda action movies au intelligence, yani zile ambazo wanatumia akili sana.
Yeah, okay. Upande wa ujumbe mfupi anasema bana, message kubwa kwa gazeti ndio matatizo kutokusoma. Anasema nashukuru sana we mtangazaji kwa kutuletea mtu mzuri mwenye kutulia moyo, kututia moyo katika kazi tofauti tofauti. Kipindi kizuri du, safi sana. Ni kweli mwingine ni vyema tujichanganye na watu mbalimbali wenye mtazamo tofauti pia ili kuondokana na msongo wa mawazo. Shukran. Anasema asalamu alaikum kaka, mimi naomba ushauri, nilikuwa nikijichua bana hichi hata tukutane kule TV. Yale mambo yako yameletwa huku.
Anasema tuko pamoja sana, anaitwa Krombo Adam Krombo kutoka Nungwi Kibondeni, shukran. Anasema mambo vipi, kipindi iko poa sana za aina noma pia. Anasema mambo vipi, kipindi iko poa sana, zidini kutuelimisha. Asalamu alaikum kaka, shukran sana pia kwa ujumbe wako mfupi. Dakika ni 56, 57 tukiwa timu ya 9 kamili za jioni ya leo. Esha, tuna dakika moja.
Ndio.
Usi explain sana. Niambie siku unakutana na waziri kwenda kupokea tunzo, unapiga picha na lile tabasamu, ilikuwaje?
Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu, kwa sababu licha ya kwamba ilikuwa waziri ndio ambaye anatoa tunzo, lakini kulikuwa kuna waziri mwingine ambaye ndo ana paraphrase, yani anazungumza kuhusu wewe. Yani ilinipa moyo sana wa kuona kwamba hii kumbe mpaka waziri alifuatilia each and everything, ananijua. Sio kama alikuwa anasoma, alikuwa anaongea kwa mujibu alivyofanya research yeye mwenyewe. Kwamba ni dada lakini umewapita wanaume na hivi na vile, utafika mbali. Alikuwa anaongea vitu ambavyo mimi kwa upande wangu vilimenitia moyo na vilinifanya niwe more inspired ya kufanya kitu ambacho nakifanya.
Okay. Shukrani sana kwa kuja. Labda kama kuna chochote nataka kuongea kwenye dakika moja.
Mimi ningependa napenda sana kuwashajihisha vijana wenzangu na hasa vijana wa kike kwa kusema kwamba yani